Bongo Trendy TV.
Kupitia ndani ya Bongo Trendy TV. Niko na Hamisi BSS, yes of course, napiga na story mbili tatu, as you know, ni kitambo kidogo tupige naye story. Sasa leo niko naye kupitia ndani ya Bongo Trendy TV. Hamisi BSS ndio jina lako ambalo watafutia riski by the way. Niko right?
Kabisa. Kabisa.
Mishe vipi?
Fresh.
Mji mgumu kaka.
Mji mgumu kiasi babangu, naona mambo yanaenda kabisa.
Sahaba, lakini Mwenyezi Mungu anabariki muda mwingine, au sio?
Mwenyezi Mungu anabariki bwana, nashukuru, nashukuru, si haba tupo.
Project vipi zinasonga lakini?
Project zinasonga ndio hivyo hivyo, tunajibana bana basi mambo yanaenda.
Yeah. Ukimwi ulikuwa mwingi kidogo Hamisi BSS, tuliachia EP by the way.
Yep, tuliachia EP Top Banana yenye nyimbo 4, lakini bado tukaachia ngoma nyingine inaitwa Fundi, tukaachia na Tamani, tukaachia Ua mpaka hii hapa ambayo imetoka juzi Hello.
Bado usingetoa album moja kwa moja tungejua moja kwamba Hamisi ana album ya ngoma 7 kali.
Nafikiri kila kitu inakuwa na mpango na huwezi kufanya kitu ambacho hakijakuwa kwenye mpango wake ndo unaweza ukafanya kitu kwa kukosea. Kwa hiyo kitu kama hakipo katika mpango wake unaweza ukifanya, lakini kikawa si sahihi kwa sababu hakipo kwenye mpango wake. Yep.
By the way, Hamisi tunafahamu BSS ilikunyanyua sana ukawa mkubwa. Lakini sasa hivi hatuoni yule Hamisi akiwa na moto kama zamani back in the days, kama mwaka mmoja nyuma uliopita. Reason why Hamisi?
Kikubwa ni support. Ni support kwa sababu unajua sisi tukimaliza mashindano ya BSS huwa tunaachwa tu kama mayatima, na huwa hakuna support yote tunayoipata kutoka kwenye BSS tena. Zaidi ndio kila mtu anaenda mtaani anaanza kujipambania mwenyewe. Kwa hiyo tukizungumzia BSS pale tulikuwa tunasapotiwa na watu, lakini sasa hivi tupo sisi wenyewe, hakuna wala kutushika mikono. Ndio hivyo tunashukuru mashabiki, media na kadhalika, na watu ambao wanaamini katika sisi wanatusupport.
Nice. Kwa hiyo ile management ya BSS baada ya kutoka BSS waga hata kuwasiliana nao waga mwasiliana nayo au inakuwaje kwaje? Hata kuomba msaada kusema kwa push mara moja moja. Hivi vitu vinaendaje Hamisi?
Mimi binafsi nikianza kuzungumzia kwamba eti tukitoka BSS basi kuna chochote tunapata au kuna chochote ambacho kinaendelea, hata mawasiliano, nitakuwa ni muongo. Ukweli kwamba mashindano yakiisha basi na wewe ndo hakuna simu wala barua ya mjumbe. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si haba tunaendelea kupigana pigana, lakini tukizungumzia support yote tunaipata kutoka kule nitakuwa muongo kabisa.
Kuna support yote ambayo inatoka kutoka kwenye BSS, pengine labda Madam Rita, Master J, sometimes waga mnawasiliana pengine.
Siwezi kuzungumzia mtu mmoja mmoja au siwezi kuzungumzia ni nani na nani, lakini nashukuru kwa sababu wao ndo wamekuwa watu wa kwanza kututangaza sisi, nikiwemo mimi na wenzangu waliopita na walionitangulia na watakaokuja, kwa sababu wao ndo wametutangaza sisi mpaka leo Hamisi kufahamika. Basi kuna mchango mkubwa sana kutoka kwao na siwezi kuwasema vibaya, lakini tukizungumzia baada ya pale kwamba kuna chochote kinaendelea nitakuwa ni muongo. Baada ya pale ndo nakuwa ameisha hivyo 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 hivyo.
Okay, baada ya pale kuisha BSS mawasiliano kama yamepungua, right? Sasa
Hakuna, si amepungua, hakuna kabisa.
kuna kabisa mawasiliano yoyote.
Si kwamba amepungua, maana amepungua, mawasiliano yapo na yanaendelea, lakini hakuna ndo hakuna.
Wiki moja iliyopita nyuma tulimwona Hamisi akiwa katika trending kidogo, akiwa analia, anamlilia msichana. Watu wakaweka kwenye mafungu mafungu, kuna baadhi waliona kama ni kiki, kuna wengine wakasema au anataka toe ngoma. Bana, kwanza kwa nini unalilia wasichana ambao pengine haupo katika mahusiano nao, na ni wasichana ambao wapo katika mahusiano na baadhi ya wasanii wengine ambao wanafahamika, lakini pia tunaona picha zao wakienda sehemu kwenda kuspend kula bata?
Unajua katika swala la kumpenda mtu na swala la kumhitaji mtu haijalishi. Ndio maana kuna mtu unaweza ukawa mke wa mtu na bado ukampenda. Kwa hiyo kuwa na mtu si haba, huyo ni wewe au huyo ni yeye, lakini wewe unaweza kumpenda mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Lakini tofauti na hivyo, kila mtu anaweza kuzungumza kitu ambacho anaamini yeye ni sahihi kwa wakati wake, ukizingatia kwamba kuna mtu atasema Hamisi amefanya kiki, sawa. Hamisi anatafuta trending, sawa. Hamisi sijui anasema kweli, sawa. Hamisi, kwa yoyote atakayezungumza chochote ni sawa, kutokana yeye ndo ameona hivyo. Lakini mimi muhusika nimezungumza kwa sababu ni hisia zangu. Unajua tunajaribu pia kuzifikisha hisia zangu au mimi binafsi najaribu kufikisha hisia zangu kwa mtu mhusika, lakini kila unapofanya nashindikana, kila unapofanya na kuwa ngumu, kila unapofanya. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukiwa na hisia au ni vizuri mtu ukiwa unatamani kusema kitu, basi ukiseme kwa wakati huu ambao unaamini ni sahihi, kwa sababu muda umsubiri mtu. Ningekufa ningesema lini?
Kama unampenda mtu fulani,
Ningekufa ningesema lini? Haya, sijui. Kwa hiyo mimi nimezungumza kitu ambacho ni sahihi. Wanaosema sijui mpumbavu, wanaosema mjinga, anatafuta kiki, haya ni mimi huyo, lakini mimi ndo nimesema ukweli wangu, na mimi sio mtoto mdogo eti nikae mbele ya kamera nianze kujiliza kwamba sijui fana, mbona sikujiliza awali, nimekuja kujiliza leo. Kwa nini sijajiliza awali? Kwa kila mtu ana mtazamo wake, na siwezi kukataza mtazamo wa mtu kwa sababu yeye ndo anaona hivyo, lakini mimi mhusika sio ni hivyo.
pengine hauoni kwamba sawa umeonyesha hisia zako, lakini why usimtafute labda huyo msichana ukamtafuta private kwamba namba yake kuwasiliana naye, pengine mawasiliano baina kati yako wewe na yeye, labda pengine watu wanaona kwamba haina haja ya mimi kulia mbele ya kamera kutuonesha kwamba of course unampenda binti fulani, why not simpigie simu, tafute namba yake ya Hamisi, namba ziko wazi.
Kabla sikuwa nahitaji kulia na sikufikiria kama nitalia, kwa sababu ukiangalia hata interview zilizopita au awali ilikuwaje, tulikuwa tunaongea, lakini katika kuongea, unajua unapoongea ukweli, ukweli unauma. Wakati naongea naongea naongea, naona tu hisia zinanijia. Ndio maana hata interview mimi sikuweza kuimaliza ile, nilishindwa kumaliza, nikaamua tu bora niondoke. Yaani pale ilipofikia ikawa imenipeni zaidi, nikasema yani siwezi kuvumilia. Unajua naongea nalia. Nilikuwa nakwepa kwamba watu kuniona kwamba nalia mbele ya kamera. Ndio maana nikawa nalia, lakini nikaona kumbe mimi hapa nalia mbele ya kamera, bora niondoke ili watu wasiendelee kuniona nalia. Ni heri kama ningekuwa nalia nimekaa pale pale kweli, nikasema kama kweli kitu kinamuuma, kwa nini asiondoke sasa? Au kwa nini asimalize interview? Ndio maana nikaamua kuondoka kabla interview haijaisha. Lakini pia nipende kusema kwamba kila mtu ana nafasi ya kuzungumza hisia zake vile anavyojisikia au vile anavyoweza tu, kama tu atakuwa avunji sheria za nchi na avunji sheria za sehemu husika alipokuwa. Ukizingatia mimi kumpenda mtu si kosa. Lakini pia nirudie kwenye swali lako, kwa nini sitafute namba zake private au kwa nini nisimtafute yeye, yani muhusika, tukiwa wawili, aidha kwa kuonana aidha kwa kuwasiliana kwenye mawasiliano. Ni mtu ambaye sina mtafuta, ni mtu ambaye nazungumza naye mara nyingi, ni mtu ambaye nachati naye mara nyingi, ni mtu ambaye
Paula ambaye ulikuwa unamlilia, right?
kabisa kabisa mimi mpaka nafika hatua kwenda kulia, mimi sio mjinga bro. Nazungumza naye, nachati naye, mtu unachati naye, just imagine unachati na mtu, zile tiki za blue zile viwili vinakaa t t vinakaa, baada ya hapo hakujibu chochote, unaandika, una view status yake, sawa, unampigia anapokea, naomba niache niko busy. Unasema sawa, yuko busy, unamtafuta, nipigie baada ya nusu saa, unamtafuta, unashangaa saa 1, saa 2 usiku, saa 3, saa 6 unampigia simu, nimelala, tutaongea asubuhi. Kwa inakuwa inauma mpaka mtu anafikia hatua ya kuzungumza mbele ya kamera, mpaka mtu anafikia anazungumza mbele ya TV, basi amini kwamba anamaanisha. Mimi sitafuti kiki. Nitafute kiki ili nisaidie nini? Nitafute kiki ili iweje? Au kumpenda mtu ndo kutafuta kiki? Kwa hiyo nipende kusema kwamba si vizuri. Mimi naona hata watu katika Instagram yangu mtu anakuja na comment, anatukana, anaongea, anafanya fanya hivi, ni sawa, lakini mimi inaniumiza sana sana sana.
Kila kitu huwaga kina athari ambazo huwaga zinatokea. Toka kuanze kutangaza hivi kwenye ma interviews, by the way, unapolia, athari gani kubwa ambapo imekujenga, yani imekuharibu, kuna sehemu yote imekuharibia hii baada ya kuanza kulia, kuongea ukweli labda kwamba unampenda huyo binti?
Kutukanwa tu ndo kumeongezeka. Kutukanwa na maneno ya shombo, sio kwenye kupigiwa simu, sio kutumiwa meseji, sio Instagram, sio DM, sio kokote kule. Tena kuna wengine wanatokea kwamba mimi nilikuona kuona wa maana, kumbe mpumbavu. Nini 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 nini. Sio yule unampenda na nini mtu mwenyewe, sio nini. Lakini kipenda cha roho la nyama mbichi wanasema, unajua kama nimempenda nimempenda hivyo. Tofauti na hivyo, mimi sijaona kama kilichonipunguzia, kwa sababu unajua mtu anapoeleza kitu fulani au mtu anapofanya kitu fulani, wakati huo akiwa na akili timamu na akiamini ni sahihi kwa upande wake, akiwa anakifanya Pasi na kuvunja sheria za nchi au sheria za sehemu husika alipokuwa, basi huyo yuko sahihi, ingawaje watu wengine watamuona yuko tofauti, lakini yupo sahihi.
Mimi nanukuu alichokiongea. Okay, na nukuu kauli ambayo amesema kwamba baada ya kumuona Paula yuko na brothers, picha zinasambaa mbalimbali, kwa mtu kama Juma Lokole akiposti by the way. Sasa huoni kwamba unaweka kwanza unahatarisha hata mahusiano ya watu, kwamba watu wapo katika mahusiano, wewe still bado unaendelea kumsumbua binti wa watu, lakini pia unazungumza kwenye ma interview. Do you think kama uleti side effect kwa wao?
Sidhani, kwa sababu kila mtu pia anaweza akazungumza kitu ambacho ni sahihi, naelewa. Lakini mimi sidhani kama ni dhambi pia kuzungumza. Awali nilisema yeye kuwa kwenye mahusiano ama yeye pia yupo kwenye mahusiano ni kitu sahihi, kwa sababu ndo wakati wake, unaelewa. Lakini hata mimi kuzungumza hivi pia nahisi ni sahihi kwa sababu nampenda kweli. Labda kama ni kosa sawa, lakini kama si kosa basi mimi pia nipo sawa kwa sababu nampenda, na sidhani kama kuna sheria yoyote ambayo kwa namna moja ama nyingine inamkataza mtu asimwambie mtu nakupenda. Sidhani, labda tu uchache wangu wa elimu, lakini mimi nadhani kwamba mtu ni ruksa kumwambia mtu yoyote kwamba nakupenda, hasa ikizingatiwa kwamba haujatumia nguvu, haujatumia mabavu na haujatumia ile labda silaha kumlazimisha, au hujatumia namna yoyote ile mbaya kuhatarisha labda hata maisha yake au hata jamii yake ambayo anaishi nayo. Kwa sababu mimi nazungumza tu kwamba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Kwa ni hivyo.
Right. Tunafahamu kwamba kuna sheria pengine ambazo zinamlinda mtu unapomzungumzia vibaya. When come kwamba akiamua kukushtaki kwamba wewe unazungumzia, pengine ashiki kukupa onyo kabla hatujamii huko, labda akija kukushtaki, ashiki kukupa onyo kwamba bwana, mimi siache kunizungumzia, sawa, unadai kwamba unanipenda, lakini mimi tayari nipo katika mahusiano.
Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu hapo pia umeizungumzia nafsi yake yeye. Unajua kila mtu ana nafsi yake. Kwa hiyo hiyo ni nafsi yake. Nadhani hata kama utapata nafasi kuzungumza na yeye, huenda hii utajaribu pia kumuuliza yeye, ndo anaweza kaleka sawa. Lakini mimi binafsi msimamo wangu tu kwamba nampenda.
Ikitokea amekushtaki,
Ikitokea kama itatokea ni sawa sawa na kusema neno, nasema neno, tuseme neno kama mfano hivi, nikiokota pesa kiasi fulani, huo ni mfano, sio kweli.
tuassume.
Ya hiyo, huo ni mfano, lakini kama itatokea basi sawa, nitakuwa na kosa. Kosa langu ni kumwambia kwamba nakupenda. Hilo ndo kosa langu.
Okay, unajuta kulia kumlilia Paula mbele ya interview
Sikuwa nimepanga, unajua sikuwa nimepanga kwamba nilie, na
baada ya kuhappen, unajuta
sidhani kama naweza nikajuta kwa sababu kitu ambacho nimekifanya mwenyewe, kwa sababu sikuamua.
uliamua?
Awali nilisema kwamba sikuamua, ilijikuta tu imetokea vile automatic kutokana na hisia, lakini sidhani kama nitakuwa, sijui niwekaje, sidhani kwa sababu kitu kimetokea ndani yangu mimi. Yaani kitu kimetokea ndani yangu mimi. Sidhani kama wewe unaweza kwenda dukani kwenda kununua nguo baada ya kuivaa na wakati ulishaipimisha afu kasema nguo mbaya, au katembea njiani ukasema jamani umeona nguo mbaya, huwezi kusema kitu kama hicho. Tunaona kimetoka ndani yako.
Right. Sawa, kwamba ilitokea ni moment ambayo haukuplani by the way kulia. Tunafahamu ni msanii, unapokuwa unalia by the way kuna effect labda endorsements ambazo watu walikuwa wanafikiria kuwekeza kwako zinashuka, ile investment. Do you think kama umepoteza baadhi ya kitu kikubwa kupitia brand yako?
Sidhani kama nimepoteza. Unajua mtu mwenye ambaye anahitaji kufanya kitu na wewe au mtu ambaye anakuhitaji wewe katika namna yoyote hawezi kukuacha. Hata wewe kama una mpenzi au kama una mahusiano au rafiki yako kwa mfano, katika hali yoyote rafiki yako atakuwa na wewe tu, kwa sababu atakuwa na wewe kwa sababu anakuhitaji wewe na anatambua uthamani wako. Kwa hiyo sidhani kama kosa moja ambalo unasema wewe kama ni kosa linaweza likakufanya mtu ukose vitu vingi kwa wakati mmoja.
Okay, brand yako sasa hivi kwa kuzingatia brand yako toka ulipoanza BSS mpaka now ina gharama labda shilingi ngapi?
Siwezi kusema ni gharama shilingi ngapi.
Kwa kukadiria bei ngapi inafika?
Siwezi kukadiria.
Uone, lakini brand yako uone kama umedhalisha brand yako kidogo baada ya kulia. Ni do you think kwamba brand imezalika, watu wanakuja wanakucrush kwenye ma comment, ni miongoni mwa dalili kwamba of course umewa disappoint mashabiki zako. Basi sawa, haujutii. Basi kwa disappoint mashabiki zako, unawaambiaje mashabiki zako ambao umewa disappoint?
Mimi acha niseme kitu sawa. Mimi sidhani kama nimewakosea watu.
Wasinge kuattack kama ungekuwa hujawakosea.
Kwa sababu nimejaribu kuelezea hisia zangu. Hizo hisia zangu nimejaribu kuelezea, lakini Kwa yote ambaye anahisi mimi nimekosea au nimemkosea yeye labda kwa nafsi yake na kwa jamii husika, kwamba cha kwanza sijui nianze kusema wapi au nianze wapi kuzungumzia, lakini niwawie radhi kwamba kama nimekosea au kama nimewakosea kwamba samahani, unajua, lakini ile ilikuwa ni hisia yangu na hisia zangu, lakini mimi pia sikupanga iwe vile.
Right, tunafahamu kokote kwenye mafanikio ya binadamu yote sema kwa kuna mwanamke nyuma, na mara nyingi mwanamke huyo huwaga ni mama, right?
Kabisa.
Kajala na mama, Paula na mama yake ni Kajala. By the way, labda hizi interview unavyozungumza, by right. Do you think mama yake anajifikiriaje Hamisi? Na kama utakuwa umemkwaza mama yake, unajihisi vipi kwamba ukizingatia ni umezaliwa na mwanamke alafu unamzungumzia mwanae vitu kama hivyo?
Unajua sijawahi kumzungumzia vibaya mtu yoyote. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi pia wanapaswa kujua. Sijawahi kumzungumzia vibaya mtu yoyote na sijawahi kuzungumza vibaya kwa sababu kama ningekuwa nimemtukana mtu, nimemdhalilisha mtu, tusemaje? Nimemvua mtu nguo kwa matusi, ningekuwa labda nimemkashifu mtu kwa chochote kibaya ambacho labda ni ukweli ama kina ukweli ndani yake, ingekuwa ni kosa kubwa sana. Lakini kama sijamtukana mtu, narudia tena kusema na nilisema awali, nilijaribu kuelezea tu hisia zangu basi.
Tujaribu kuelezea hisia zako. Hamadi, leo hii tumeonana na Paula hapa, huyo hapa Paula. Unafikiri kitu gani ambacho sasa kumwambia? Uko naye hapa Paula, una face. Kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kumwambia Paula?
Nakupenda. Inatosha.
Kwani maana upendo ni nini na kupenda? Tupe definition yake.
Kila mtu anaweza kuelezea chochote kwa vile anavyofikiria.
Kwa unapofikiria.
Kwa mimi ninavyofikiria, nakupenda ninakupenda, kwa sababu inajieleza na kila Mtanzania au mtu ambaye anaelewa Kiswahili anaelewa maana yake ni nini.
Okay.
Sidhani kama kuna maana tofauti ya neno nakupenda.
Bongo Trendy TV.